Mara nyingi sana nimekuwa nikiona maudhui yako yakiongea mambo ya dini, yani kama kijana. Wewe kama kijana unazungumziaje suala la ubunifu kwenye maudhui, hasa kwani umeamua kutumia ubunifu wako kwenye maudhui yanayohusiana na dini?
Yaani pasipo kufanya cha kimungu, yani naona bado sijafanya. Hilo ndio kusudi ambalo mimi nililetwa duniani nilifanye.
Okay, yani ni kama wito wako Mungu alikuumba David Charles uwe director wa mambo ambayo yanamhusu yeye.
Yeah.
Jambo zuri sana. Moja ya jambo ambalo ni gumu sana kujijua ni kujua wewe ni nani na unatakiwa ufanye nini, hasa hasa ukiwa na kipaji au jambo unalolifanya kwamba nitumieje ili niweze kunufaika, lakini pia Mwenyezi Mungu ambaye ameniumba na kunijua zaidi kabla sijajijua ana kusudi au anahitaji nifanye nini kupitia kile alichonipatia.
Ushauri wangu kwa vijana, kinachotakiwa kufanyika ni muda wao mwingi wajaribu kutafuta vitu ambavyo ni vya kimungu sana sana kuliko vitu vya kidunia. Yeah.
Nashukuru sana mtazamaji wa Toka Chimbo Television ambayo ni online TV, na kuna mengi sana, mengi mengi sana ambayo brother yangu David amekuandalia, ambaye mara nyingi sana huwa anakaa nyuma ya kamera, lakini leo nikatamani umuone live kwamba akuambie na kueleze mazuri na vitu vingine vingi ambavyo viko kapuni bado vinaandaliwa. Hivyo nikuombe tu subscribe, comment, like, share pamoja na mambo mengine mengine ambayo yanakwenda kufuata. Vipindi vizuri sana vinakwenda kufuatia. Nasema asante. Naitwa Datius Ngaiza. Hii ni Toka Chimbo. Tumewasha.